Naam, waligani mfaji wetu wa Fety Media, ni time nyingine tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na ukiangalia tu katika mwezi fulani hivi amazing sana, na tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. So tuendelee kuombea wenzetu ambao katika mfungo wapate kumaliza mfungo wao salama bila shida yoyote kabisa. Lakini wacha nitumie nafasi hii kukukaribisha kwa wewe ambaye ni mpya, yani ndio mara yako ya kwanza kukutana na channel ya Fety Media, kuisubscribe na kutana on notification. Lakini vile vile itakuwa sio mbaya ukajaribu kuishia na wawili watatu kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea huko Fety Media. Kuna mengi mengi kinoma ambayo tumekuandalia wewe kama mdau, wewe kama mfaji wetu pendwa kabisa ambaye umechagua Fety Media ikawa ni miongoni mwa media zako ambazo umezaminia kwa ajili ya kukuhabarisha habari za michezo, mikasa, burudani, entertainment news, vitu vyote unakutana navyo hapa. Na ningependa kusisitiza sana swala hili la mikasa kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza mikasa, mikasa, mikasa. So mikasa ni issue ambazo zinatokea katika maisha ya kila siku, aidha kwako wewe au hata kwa baadhi ya watu ambao tunakuwa tunakusanyia tunakuletea hapa. So make sure unaenda na kuangalia kinachokuwa kinaendelea kwa upande wa mikasa. Kuna ya kujifunza kule, kuna ya kutoa kama funzo kwa watu ambao unaangalia, yani unaweza kacha comment pale, mwisho wa siku kwa kupitia comment yako mtu akapata chochote kitu. So ni hivyo tu, na this time around here nimekuletea big news inayo trend kwa sasa ikiwahusisha au ikihusisha masuala fulani fulani vya soka la Tanzania. Kiukweli bwana, siku ya jana imeibua hisia nyingi tofauti tofauti baada ya mechi zote mbili kuchezwa, ambayo nyingine ichezwa South Africa, lakini nyingine icheza huko Uarabuni. Nazungumzia Simba ambayo icheza na Al Ahly huko, then Mamelodi Sundowns ambao walikuwa wamekutana na Yanga. Tukianza na mechi ya Yanga ambayo ni mechi ambayo watu wengi walikuwa hawakuipa 100% kwamba Yanga inaweza ikawasumbua Mamelodi kiasi kile ambacho jana wameisumbua timu ya Mamelodi kutokana na vitu fulani hivi ambazo toka walivyopangiwa tu katika makundi kwamba Yanga tukutana na Mamelodi, watu wengi walikuwa hawajawapa imani kubwa kama Yanga wana uwezo wa kupindua yale ambayo yalikuwa yamewekwa au yaliyozoeleka kama kawaida kwa miaka ya nyuma iliyopita, sababu Mamelodi ni timu kubwa ambayo kiukweli baadhi ya timu zinakuwa zinaiogopa, wakipangiwa makundi na wao wanakuwa wanacheza mpira kwa hofu sana, na asilimia kubwa ya watu walikuwa wameipa sana Simba kwamba washacheza na Waarabu mara nyingi, so wanajua weakness yao iko wapi, wanajua watawapiga vipi. Lakini mwisho wa siku yaliyozungumzika akaja kuwa vice versa. Yanga ikatandika, iliwakamia, yani sio kusema iliwatandika, kwa sababu tunaona TZ hapa walitoka suluhu ya 0-0, lakini vile vile kwa upande wa huko South Africa kuna goli moja hivi ambazo lilikuwa ninaweza kusema lilikuwa kama goli hivi, lakini mwisho wa siku VAR ikakataa kabisa na kusema kwamba sio goli, na mwisho wa siku ikaonekana kabisa ilikuwa ni goli, japokuwa haikutoka na permission ya wale marefari na nini, so walikuwa wamelikataa. Lakini tuwape pongezi kubwa sana Yanga kwa sababu walikuwa wamepambana mpaka mwisho kufikia hatua za matuta, na ndipo kuja kupoteza mchezo huo kwa kufeli baadhi ya matuta fulani. So tuwapongeze sana. Lakini kwa upande huo pia turudi kwa upande wenzetu Simba ambao kiukweli naweza nikasema mashindano ya miaka hii hapa ya Klabu Bingwa Afrika imekuwa ni ya tofauti kwao, baada ya kupigwa nyumbani bao 1 katika kipindi cha kwanza, lakini vile vile katika safari ya kwenda kuwarudia huko Uarabuni wakapigwa 1, kijumlisha na ni bao 2, na ni kipindi cha pili, which is ilikuwa ni maumivu makubwa sana kwanza kwa fans wa Simba ambao walikuwa wameenda uwanjani, yani namaanisha waliokuwa huko nchi za Uarabuni, lakini vile na wale waliobahatika kutoka TZ kwenda Uarabuni, ilikuwa ni maumivu makubwa makubwa sana. Lakini second part tunakutana na msemaji, semaji kama semaji, ndugu yetu Ahmed Ally, na yeye alikuwa amepitia maumivu makubwa makubwa sana, japokuwa kuna clip mbalimbali zikimuonyesha kwamba yani he was very happy baada ya kuona watani wetu na wao wameishia njiani, na sisi tukawa tumeishia njiani, kwa kuona okay, ni vizuri sana, wacha turudi nyumbani tukamalizie mfungo, umeona? Lakini bado tunasubiri kwa sababu wao wote kama si leo basi soon wanaweza ka live tutaenda kuwapokea pale ili na nyinyi wadau wa Fety Media mpate kuona na mpate chochote kitu kutoka kwa wao ambao wameenda kukutana na hayo majambo au hiyo issue kubwa ambayo ilikuwa imewashikilia huko nchi za wenzetu wakienda kuipambania taifa. Kwa hiyo tukasema kwamba walienda tu kujifurahisha bana, walienda kwa ajili ya kupambania taifa, kwa ajili ya kuipa heshima taifa. Lakini hapo hapo pia Mama Samia kukaa nyuma, kusita nyuma, kuwapongeza ndugu zetu wa Yanga ambao walienda mpaka matuta na ndugu zetu Mamelodi, kufanya vizuri sana, na Mama Samia akawapongeza mno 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 mno. Lakini vile akaja kuwapa pole pamoja na pongezi wana Simba baada ya kichapo cha kupigwa nyumbani moja na kupigwa ugenini moja. Na baada ya hapo tukarudi katika upande fulani wa comment za hapa na pale, tumeona watu wengi sana ni kiukweli wameipa yani hongera kubwa Yanga na kulalamikia CAF kutokana na ile goli ambayo lilikuwa limekataliwa na VAR na mareferees walikuwa wamekataa, kwa watu mpaka wanashauriana, mwana FA tunakuja kumuona kashauri kwamba inabidi andikwe barua CAF kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya ile goli ambayo limekatalika. Lakini licha ya hiyo tu watu wengi wameonekana kuguswa. South African people na wenyewe ambao wanapenda masuala ya ukweli wamezungumza kwamba ile goli ilikuwa ni la kweli, lakini kutokana na mambo fulani kitu hakikuwa hakiko sawa. So nafikiri kama ile goli isingekataliwa basi tungekuwa tushafuzu, yani Yanga ameshaenda kutuwakilisha kimataifa kuingia katika nusu fainali, na ingekuwa ni nzuri kinoma, na sababu ingezidi kutupaisha sisi kama Watanzania, lakini ingezidi kutambulisha vipaji ambavyo tuko navyo Watanzania na timu ambazo tuko nazo hapa nchini Tanzania. Ingezidi kuongeza motisha zaidi na kufanya game yetu ya Bongo izidi kufuatiliwa, kupendwa na si Watanzania tu, lakini pia hata na watu ambao wako huko nje, kuzidi kuipa macho na masikio kile kitu ambacho kina happen upande huu wa game la Bongo. Nazungumzia kwenye upande wa sports, sio Bongo Flava, ni upande wa sports, which is very very nice. Umeona, lakini wanakwambia kisichoriziki hakiliki. Mwisho wa siku tukajikuta tumetoa mabegi yetu na kuandaa kusubiri ndege tupate kurudi Tanzania. Tusiishie kuwazonga tu wenzetu wa Simba, ijulikane kwamba Waarabu wenyewe wako vizuri, wamecheza mpira mzuri, japokuwa mpira wao ulikuwa ni wa kurelax na walikuwa wanajua kipi ambacho wanakifanya. Yote ya yote ni kutaka tu kujaribu kupima uwezo fulani. Walipokosea Simba, hopefully next time watazidi kupa clear, mwisho wa siku mambo yazidi kuwa mazuri. Lakini wengi wengi sana wamekaa na kutamani kujua time ambayo Simba watawasili wakawape makavu yao huko airport. So soon tutakuletea habari yote wakiwa wanatua pale airport na mahojiano mawili matatu na wachezaji wa timu ya Simba. Lakini vile Yanga tukibahatika pia itakuwa ni vizuri sana. Nikushukuru kwa yale ambayo ulikuwa nami kutoka hapo mwanzo, na kwa leo nilikuwa nimekuzungumzia swala hilo hapo la mpira. So kwa leo bwana, wewe ambaye ni mtu wa football na nini sports, au umefurahi umeenjoy, kama tunakuambia kama Fety Media tuko na habari tofauti tofauti, michezo, burudani na vitu vingine kadha wa kadha. Tunakupenda sana na wacha niendelee kukumbusha na kukuomba pia, alika wenzio wawili watatu wapate kujoin here, wa subscribe, turn on notification, wa view our videos here, ili mradi waendelee kupata habari moto moto kutoka kwetu. Kuna mengi makubwa yanakuja na mazuri kwa ajili yenu tumeandalia. Since last year tulikuwa tumewa promise, na I think you see what is going on in your channel. So make sure unakuwa na sisi barabara. Nakupenda.